Maana yake wanaojenga uwanja ni nani? Ni mwekezaji au Yanga? Kama angekuwa ni mwekezaji, wangeenda kumwangalia mwekezaji value yake ya kujenga uwanja ikoje, kwa sababu pesa.
Mkataba ulikuwa unasemaje?
Au mkataba mimi sijauona.
Walivyoingia wakati wa hiyo tenda, alishinda tenda CGSM.
Yes.
Na inasemekana kwamba yeye ndio anajenga
Anajenga uwanja. Sasa kama yeye anajenga, maana yake kuna haja gani ya kuja kuthaminisha jengo la Yanga? Maana yake kama GSM ndo anajenga, itakiwa kitu ambacho kinatakiwa kwenda kuthaminishwa ni uwezo wa GSM mwenyewe kuweza kujenga uwanja. Maanake kama ni kukopa benki, akope kupitia makampuni yake au rasilimali alizokuwa nazo, sio majengo ya Yanga. Maana yake ni nini? Mkataba wa kujenga uwanja sawa, kama umefikia ya mabenki anakuja kuthaminisha eneo la Yanga, kuthaminisha uwanja wa Yanga ule wa Kigamboni, kuthaminisha jengo la Mafia, maana yake wanataka jue thamani halisi ya Yanga waliokuwa nayo. Maana yake wanaojenga uwanja ni nani? Ni mwekezaji au Yanga? E bwana, siku hii ya leo tunavyozungumza, kuna wageni ambao walifika pale Jangwani, watu ambao walikuwepo pale kwenye jengo la Yanga watakuwa wanajua ni wageni wa aina gani. Sasa hao wageni sitaki niwataje wanatoka wapi, ila ni wageni ambao wametoka kwenye taasisi za kibenki, walienda pale kwenye klabu Yanga, kwa maana wamekuja hapa Yanga, maana niko eneo la Yanga hapa, waliingia hapa Yanga kwa ajili ya kuja kuthamini jengo la Yanga thamani yake, manake maafisa kutoka benki walikuja kuthamini thamani ya jengo la Yanga ili wapate thamani halisi, then waende kwenye jengo la Yanga pale Mafia wapate thamani halisi, alafu waufate uwanja ambao uko Kigamboni pia wapate thamani halisi, then wapige mahesabu yao waone na jinsi ambavyo uwanja ataenda kujenga. Sasa ni nini kinaenda kutokea? E bwana, hapa ni Jangwani kama ambavyo unaweza kaona jengo la Yanga liko pale na hili ndio eneo ambalo litakuja kujengwa uwanja wa Yanga. Kwa watu ambao pengine watakuwa na ponda jitihada hizi ambazo Yanga wamezifanya, mimi binafsi nakaa tofauti nao. Tumekuwa mara nyingi tukitamani kuona vilabu vikubwa vinapata eneo la kujenga na zinajenga kweli. Na ukiangalia upande wa huku utaweza kuona kuna kifusi ambacho kipo na maeneo mengine kilijazwa. Hicho ni kifusi ambacho muda mrefu sana kilikuwa kimejazwa kwa ajili ya kutengeneza eneo la uwanja, lakini kilivyojazwa magreda yakasambaza ikawa imeishia hapo. Lakini sasa hivi jitihada ambazo zimefanyika mpaka uzinduzi umefanyika kwa ajili ya kujenga uwanja wa klabu ya Yanga. Mimi binafsi nazipongeza sana jitihada ambazo zimefanyika, kwa maana Engineer Hersi Said aliahidi wakati akiingia madarakani kwamba kabla sijang'atuka, kwa maana ya kipindi cha miaka 4 ambayo anakuwa madarakani, kama hajang'atuka atakuwa amekamilisha uwanja. Lakini bahati mbaya ni kwamba umebakia muda mfupi sana kwenda kukamilisha uwanja ambao alishawahi kuahidi kufanya hivyo. Lakini so far hataki kuzungumzia kwamba muda uliobaki hawezi kukamilisha uwanja ukakamilika kwa vipindi vya miaka 4 anazungumzia. Lakini tunazungumzia ile ndani kabisa ye mwenyewe kwamba kila alichokiahidi anaenda kukitekeleza. Ni kitu ambacho cha kupongeza sana, na jitihada nyingi ambazo zimefanyika, kwa maana kuwaza tu ni jambo kubwa sana ambalo unaweza kaizungumza. Lakini niko hapa Jangwani mara baada ya kusikia tetesi na mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yanaendelea. E bwana, siku hii ya leo tunavyozungumza kuna wageni ambao walifika pale Jangwani, watu ambao walikuwepo pale kwenye jengo la Yanga watakuwa wanajua ni wageni wa aina gani. Sasa hao wageni sitaki niwataje wanatoka wapi, ila ni wageni ambao wametoka kwenye taasisi za kibenki. Nadhani nishai kuzungumza, kuna kipindi nishai kuzungumza kwamba ili swala ambalo linaenda kufanywa yani sio mtu anaenda kutoa hela yake mfukoni. Huyo mtu naye ataenda kwenye taasisi za kibenki kuomba pesa ili aje kujenga huo uwanja. Umeelewa? Kitu ambacho mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiri hata Yanga wenyewe walikuwa na uwezo wa kwenda kukopa pesa benki, sawa, wakaitafuta kampuni ya ukandarasi ikatengenezwa kwenye mfumo ulio sahihi, na hiyo 50-50 isingekuwepo, ingekuwa ni uwanja wa Yanga moja kwa moja. Sasa leo hii kuna taasisi moja ya kibenki ilifika kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga ambao walienda pale kwenye klabu ya Yanga, kwa maana wamekuja hapa Yanga, maana niko eneo la Yanga hapa, waliingia hapa Yanga kwa ajili ya kuja kuthamini jengo la Yanga Thamani yake, manake maafisa kutoka benki walikuja kuthamini thamani ya jengo la Yanga ili wapate thamani halisi, then waende kwenye jengo la Yanga pale Mafia wapate thamani halisi, alafu waufate uwanja ambao uko Kigamboni pia wapate thamani halisi, then wapige mahesabu yao waone na jinsi ambavyo uwanja ataenda kujenga. Sasa ni nini kinaenda kutokea? Pesa ambayo itaenda kuthaminiwa, sema thamani ambayo itaenda kuthaminiwa hivi vitu ndivyo ambavyo vitaenda yani ndio pesa ambayo itaenda kutolewa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Nadhani kama msha kusikia kuna kipindi cha kusema hakuna pesa ambayo itatoka kwenye mkono wa mtu, itatoka kwenye benki. Ila hawa watatumia tena rasilimali za Yanga wenyewe kwenda kufanya nini? Kwenda kukopea ili kujenga uwanja. Nia nzuri ya kujenga uwanja, lakini mfumo ambao kwenda kujenga uwanja ni kama hivi ambavyo unaweza kuona kwa maana ya taasisi ya kibenki imekuja kuthamini jengo la Yanga. Sasa nadhani wanachama baadhi wa klabu ya Yanga ambao walikuwepo pale, walikuwepo kati kwenye jengo hili, kuna wengine walianza kudoubt, wanasema kwamba haiwezekani. Sasa mbona tunakuja kuthaminisha tena ili jengo wakati mwekezaji alisema atatoa pesa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujia ujenzi. Sasa hii imekaaje? Nadhani watu wa Yanga waende wakaangalia mikataba yao vizuri ambayo walikubaliana kwenye ujenzi. Pengine iliandikwa kabisa tutathamini nini? Tutathamini nini? Tutathaminisha jengo la Yanga, uwanja wa Yanga na majengo yote ya Yanga na eneo la Yanga zima. Sasa kuna baadhi ya watu wameshaanza kudoubt na kuuliza maswali. Hizo ndo za ndani ambazo nakupa sasa. Mara baada sasa ya kufika hapa, za ndani ambazo nakupa. Kuna baadhi ya wanachama wameanza kuwa na maswali magumu kwamba sasa mbona wanakuja kuthaminisha jengo? Ili jengo linahusiana na nini na kujenga uwanja? Jengo si waliachane nalo. Wangekuwa nathaminisha eneo la kujenga uwanja tungesema pengine thamani halisi ya uwanja, ya eneo lenyewe itakuwaje. Sasa ndo kitu ambacho mimi nataka nikwambie leo hii, maafisa wa benki moja ambayo sitaki nitaje jina lake ilifika Jangwani, imekuja kwa ajili ya kuthaminisha jengo la Yanga, na picha zima ndo hii ambayo mimi nakwambia, picha nzima ndo hii ambayo nakwambia. Kwa maana uwanja wa Yanga utaenda kujengwa na benki, na manako uwanja unaenda kujengwa kwa mkopo, na huo mkopo ambao unajengwa sawa, huo mkopo ambao unajenga hiyo nini inajenga hiyo huo uwanja, maana yake ni nini? Kampuni ambayo itaenda kusimamia uwanja ambayo inasema itaenda kuundwa, sawa, hiyo kampuni ambayo inaenda kuundwa ndio ambayo itakuwa inadaiwa, sawa eh? Lakini huku kwa maana dhamana ikiwa ni jengo la Yanga, dhamana ikiwa ni kiwanja cha Yanga, dhamana ikiwa ni majengo, hata jengo lile la Mafia la Yanga itakuwa ni dhamana ya kujenga uwanja. Si kama mnanielewa vizuri, maana yake ni nini? Pesa ambayo inaenda kujenga uwanja wa Yanga utatokana na rasilimali za Yanga zenyewe. Sasa picha inakuja kimgogoro zaidi. Mbele ya safari kutakuwepo na mwekezaji ndani ya Yanga. Kuna uwekezaji, mfumo ambao serikali inatakiwa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga viwe na uwekezaji. Sasa wawekezaji ambao wataingia Yanga manake wawe zaidi ya watatu, si ndio? Ambao wataingia kuwekeza. Issue inakuja, wamekuja kuwekeza, watakuta mali ya Yanga tayari imeshikiliwa na udhamana wa kibenki. Hivi wakija kuthaminisha Yanga watakuja kuthaminisha kitu gani tena wakati bado yani unajua kuna vitu ambavyo vina mkoroganyo mkubwa sana. Uwanja unajengwa wakati wale wawekezaji wa Yanga, manake mfumo wa Yanga wa uwekezaji bado hujakamilika. Manake wawekezaji wa Yanga wataingia kwenye mfumo wakati tayari uwanja uko kwenye mikono ya mtu. Inawezekana huyo huyo ambaye kwenye uwanja atakuwa kwenye mfumo tena wa uwekezaji wa Yanga. Hapo kuna mkoroganyo kidogo. Lakini niwaambie kitu ambacho nishawahi kukizungumza. Unajua watu tunaweza kuzungumza vitu vingi, watu wanazingatia vitu vichache vichache. Mimi nishawahi kuzungumza uwanja wa Yanga utajengwa na rasilimali za Yanga yenyewe, na walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kitu ambacho naenda kufanyika mimi sipingani nacho, ni kitu kizuri, lakini wana Yanga waelewe, wale ambao walianza kubishana na kuvutana kwenye makao makuu ya Yanga mara baada ya maafisa wa benki kufika, niwaambie mimi nishawahi kuzungumza hiki kitu, fateni kwenye interview ambayo nishawahi kufanya, nishawahi kuzungumza kuhusiana na swala hili kwamba Mlikuwa na uwezo Yanga wenyewe bila kumtafuta mwekezaji, rasilimali mlizo nazo mkakopa benki na mkajenga uwanja na yenyewe mkaa dhamana. Sasa dhamana yenu ndio hiyo ambayo itaenda kutumika tena kwa ajili ya kujenga uwanja.
Sasa hapo Lugano itakuwaje sasa kama ikiwa hivyo? Pengine GSM atakuwa uone ananufaika zaidi.
Sasa mimi sitaki nizungumze kwenye kunufaika na kufanya kitu gani, lakini unajua sometime unaweza ukagusa sehemu nyingine watu wakafikiri unaongea roho mbaya, kumbe unataka kuwaelewesha watu. Mkataba wa kujenga uwanja sawa, kama umefikia ya mabenki anakuja kuthaminisha eneo la Yanga, kuthaminisha uwanja wa Yanga ule wa Kigamboni, kuthaminisha jengo la Mafia, maana yake wanataka jue thamani halisi ya Yanga waliokuwa nayo. Maana yake wanaojenga uwanja ni nani? Ni mwekezaji au Yanga? Kama angekuwa ni mwekezaji wangeenda kumwangalia mwekezaji value yake ya kujenga uwanja ikoje, kwa sababu pesa
Mkataba ulikuwa unasemaje Lugano? Mkataba ulikuwa unasemaje?
au mkataba mimi sijauona.
Walivyoingia wakati wa hiyo tenda, alishinda tenda si GSM?
Yes.
Na inasemekana kwamba yeye ndio anajenga
Anajenga uwanja. Sasa kama yeye anajenga, maana yake kuna haja gani ya kuja kuthaminisha jengo la Yanga? Maana yake kama GSM ndo anajenga, itakiwa kitu ambacho kinatakiwa kwenda kuthaminishwa ni uwezo wa GSM mwenyewe kuweza kujenga uwanja. Maanake kama ni kukopa benki, akope kupitia makampuni yake au rasilimali alizokuwa nazo, sio majengo ya Yanga. Maana yake ni nini? Endapo chochote kikitokea kwenye jengo maanake jengo likishakamilika, Yanga ndo atakuwa analipa. Aidha kumetokea chochote kwenye hilo jengo, maanake Yanga ndo atakuwa anadaiwa, maanake rasilimali zao ndizo ambazo zimetumika kwenda kukopa nini? Kukopa pesa. Manake pesa kama anatoka GSM, manake lazima vitoe kwenye vyanzo vya nani? Vya GSM. Yanga watoe uwanja tu. Kwa nini watu wa benki waje kuthaminisha majengo ya Yanga na wasithaminishe vitu vingine ambavyo havihusiani na jengo la Yanga, havihusiani na uwanja ule wa Kigamboni, au husiani na jengo la Mafia? Kwa mimi binafsi natoa tahadhari tu. Hivi vitu kuna watu ambao wanajua hivi vitu vizuri kuliko hata mimi, kwa maana wataalamu wa mambo ya mikataba, wataalamu wa mambo ya uwekezaji na vitu kama hivyo. Wakati mwingine waondoe uoga kutoa maoni, wasijifunge sana. Wakati mwingine zakasaidia sana kwa huko mbeleni, kwa sababu nazungumzia vitu viwili. Kuna mwekezaji ambaye atajenga uwanja kwa maana GSM, si ndio? Alafu bado mfumo wa uwekezaji ndani ya klabu ya Yanga haujakamilika. Wale watakuja ili waweze kuingia kwenye mfumo zaidi ya uwekezaji, lazima pia wapate thamani halisi ya nini? Ya Yanga. Wataipata vipi? Umeelewa? Sasa hizo mali utajikuta kuna mali nyingine inamilikiwa na mtu. Kwa hiyo bado kuna mkanganyiko kidogo hivyo. Mimi naunga mkono ujenzi wa uwanja, naunga mkono jitihada zote ambazo zinapita, lakini madhaifu ambayo tunayaona sasa hivi, benki imeshaanza kuonyesha kwamba kuna kitu sasa kinaenda kufanyika ndani ya Yanga. Sasa taarifa ambazo nimezipata, mashabiki baadhi ya Yanga wanaanza kugomea. Walikuwepo kwenye jengo, watakuwa najua waliokuwa na wanahoji hicho kitu tayari washaanza kudauti kuhusiana na hilo jambo.